Karibu msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi. Tuendelee na sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya pili tumeishia pale ambapo Mama Grace pamoja na Aidan wako kwenye gari. Aidan anapelekwa ambako yeye hapafahamu, lakini Mama Grace anajua dhamira yake ni wapi anampeleka kijana huyo mpenzi wake na Rayana. Karibu tusonge mbele katika sehemu ya tatu ya simulizi hii, Binti Rayana. Sasa tunaenda wapi huku? Aidan akahoji, lakini hakupata jibu. Bado Mama Grace alikuwa bize kwenye usukani wa gari. Akafunga breki katika jengo moja lenye ghorofa moja na kuingia ndani. Mama Grace akalipia chumba na wote wakazama ndani. Ile wanafika tu, Mama Grace akamsukumia Aidan na yeye akaja juu yake. Ndani ya dakika 3 wote wakaja kushtuka wakiwa watupu kabisa. Turudi nyumbani kwa kina Rayana. Leo kulikuwa na ugomvi ambao Mama Rayana alikuwa anahitaji kujua pesa zake zimeenda wapi. Ehe, sasa humu ndani mtaniambia pesa yangu mmeiweka wapi? Shilingi 40,000 yangu mmeiweka wapi? Mama Rayana anawaka kufuatia kutokuonekana kwa pesa yake. Sasa mimi mama ninaingia chumbani kwenu, mbona mnanipakazia namna hiyo? Mdogo wake Rayana akawaka baada ya kumwona mama yake ana hisia za kumdhania ni yeye. Unadhani nani mtu ambaye haeleweki humu ndani kama sio wewe? Sasa pesa yangu mimi utarudisha. Mama Rayana akaongea kwa hasira, akatoka akimwacha kijana wake asijue cha kufanya. Hisia za Mama Rayana hazikuwa sahihi kabisa, kwani baada ya kusikia mpenzi wake Aidan amefungiwa chumba chake, Rayana aliingia tena chumbani kwa mama yake mzazi na kuiba kiasi cha shilingi 40,000. Mama yuko wapi? Rayana akauliza na kumfanya mdogo wake kuondoka huku akimwacha katika mshangao mkubwa. Akaingia chumbani kwake na kujifungia. Turudi upande wa Diana na Bosco kule ukumbini kwenye show ambao wasanii wengi wamemiminika kwa ajili ya kufurahisha na kuonana na mashabiki zao. Bosco, naomba niache please. Niache. Diana akagoma huku akijaribu kujitoa mikononi mwa Bosco ambaye bado amemng'ang'ania kisawasawa. Hakujua akapatwa na kipi mpaka akafikia hatua hiyo ya kutaka kuondoka. Umepatwa na nini mpenzi? Mbona sikuelewi? Bosco akalalama, lakini bado Diana akabaki na msimamo ule ule. Diana akavuta nguo zake na kuzivaa haraka, akatoka kwa haraka na kumwacha Bosco kitandani. Akamkuta mlinzi wake akiwa amelala ndani ya gari lake, akamshtua na kuondoka katika eneo lile la nyumba ya wageni. Twende Msasani kwa rafiki zangu, Diana akazungumza na mlinzi wake. Haraka sana mlinzi huyo hakuwa na kipingamizi, akapachika gia na safari ya Msasani ikaanza. Ndani ya muda mchache gari hiyo ikafika nje ya nyumba kubwa na ya kisasa. Diana akafunguliwa mlango na kulielekea geti kubwa jeusi. Baada ya dakika kadhaa akatokea mlinzi na kumfungulia, akaelekezwa kitu fulani, akaelekea mlango wa sebuleni. Baada ya kugonga mlango akatoka msichana wa makamu, wakakumbatiana kuingia ndani huku mlinzi wake akifuata nyuma. Wakaingia ndani huko wakakutana wasichana wengine waliovalia nguo fupi zilizowaacha maungo yao dhahiri kabisa. Wakajikuta wanakumbatiana kwa furaha na kuketi kwenye sofa. Shoga, mama yupo? Diana akauliza huku akitazama huku na kule. Kaenda jobu mwaya. Ah, maana nataka kuongea mambo ya kikubwa, asija akasikia mama kikawaka hapa. Shosti zangu, yaani leo Bosco kaniboaje? Yaani siku zote angalau kidogo, lakini leo kaniudhi kupita kiasi. Diana akaanza kuongea na kuwafanya wenzake waache wanachokifanya na kumsikiliza. Yaani leo kanishikashika halafu kanichafua kimoja tu, halafu likajilaza huko eti limechoka. Mbaya zaidi, mbaya zaidi kaniacha na hamu na mzuka zaidi. Lo, yani shosti, sina hamu naye kabisa. Kanitia nuksi tu siku ya leo. Diana akazungumza na kukaa kimya kwa sekunde chache, kisha akaendelea. Hivi mtu kama huyu ni mfanyaje? Akanyamaza akisubiri maoni ya rafiki zake.
Mtu kama huyo ni wa kumlaza chali na kusaka mwingine, maana tatizo hilo lipo kwa wanaume wengi tu, hasa hawa wanaojifanya kuwa na pesa zao. Ni oni la mmoja wa rafiki zake, bibie mchane ukweli tu, anaweza kujazia uchafu tu. Ndiyo maana mimi nachukua mwanaume wa uswazi, hawa walabaga hawana kitu kabisa. Maoni hayo yakaanza kufanya kazi kichwani mwa Diana. Ubongo wake ukaanza kukubaliana na kile kitu kinachozungumzwa na rafiki zake. Kwa mfano mimi yesterday nilijuta kuingia chumbani kwa huyo mkaka, yaani alinipa mavitu hatari. Maneno hayo yakampelekea moja kwa moja Diana akubaliane na rafiki zake kuwa aachane na Bosco na aingie uswahilini, kwani wanaamini kuwa ndiko kunakopatikana wanaume wa shoka wa kuwatosheleza. Kwa hiyo mabesti, tunaenda lini uswahilini? Labda uswazi gani? Maana kuna Manzese, kuna Kigogo, Tandale na sehemu nyingi. Bishosti, unaijua mitaa wewe? Hatari. Mi naona twendeni kesho asubuhi, maana leo muda umekwenda. Mmoja akashauri, wakakubaliana, mada hiyo ikawekwa pembeni kama ilivyopangwa. Kesho yake wakakutana pamoja na kuamua kuchukua gari mbili, moja ikiwa ya Diana binti wa rais na nyingine ni ya Salmaya mtoto wa waziri mmoja katika wizara ya juu. Wakaingia na sasa wakaanza kutembea Uswazi kutafuta wanaume. Ni kitu cha ajabu sana kwa wasichana kuwatafuta wanaume kama jamii ya Kitanzania, lakini kwa mabinti hawa hawakuona tabu kuingia mtaani na kutafuta wapenzi, huku wakitumia pesa pamoja na nguvu waliokuwa nayo kicheo watoto wa viongozi wakubwa hapa nchini. Wakaamua kuanza Tandale huku wakizunguka na gari zao, huku sehemu zingine wakitumia miguu yao kuzunguka. Hebu tuachane kwanza na mabinti hawa ambao wako mtaani kutafuta wanaume kwa ajili ya kutosheleza haja zao. Turudi kwa Aidan. Aidan siku hiyo akapanda gari kutoka sokoni Kariakoo na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Mara baada ya kuhisi kuumwa na mgongo, akajikunyata kwenye siti na kurudi nyuma. Ndipo akashuka kituo cha msikitini, akaanza kutembea njia ya kwenda Barafu, sehemu ambayo chumba chake kilipo. We mkaka, samahani kidogo. Sauti nyororo toka kwenye gari ikamshtua, na hapo ndipo alipoinua sura yake na kumtazama nani anayemuita. Haikuwa rahisi yeye kuamini kama kweli ni yeye anayeitwa au ni nani. Akajionyesha kidole na kuuliza, mimi? Ya, ni wewe. Aidan akanyanyua guu la kushoto na kulisogelea gari hilo. Unang'oka naye huyo leo. Tazama alivyo na kifua kizuri. Yaani hapo kazi kwako tu. Salimaya akamchombeza Diana, naye akachombezeka, lakini moyo ukaanza kumdunda. Ataanzaje kumwambia neno na kupenda? Aidan akafika mlangoni na kumsalimia Salimaya ambaye alimuita. Naam, samahani kaka, habari yako? Salama tu dada. Unaweza kutuonyesha studio ya Mazuu ilipo? Tumesikia ipo huku. Salimaya akajikanyaga huku anamtazama Aidan kwa umakini. Akawa na msanifu taratibu, ndevu zilizokaa vizuri kidevuni kwake, akabaini kuwa kwa namna moja ama nyingine lazima awe na six pack. Akaelekeza macho yake chini na kuikuta zipu ya Aidan imevura kwa mbele. Hapo akajua kabisa kuwa Aidan atakuwa na mzigo mkubwa silini. Samahani kama hutojali, naomba upande utupeleke huko, Salimaya akasema, na safari hii akaregeza sauti na kuwa nyororo mno. Aidan akatazama huku na huko na kujiridhisha hakuna watu ambao wanamtazama. Akapanda na gari ikaondoka. Ndani ya gari Aidan akakutana na sura nyingi za wasichana warembo wenye mvuto wa aina yake. Simu zao walizoshika zikaonyesha wazi kuwa hao ni watoto wa tabaka la juu kabisa. Hata kutoa simu yake hakupenda, kwani aliona wazi kufanya hivyo ni sawa na kujiumbua kwa warembo. Salimaya akamfinya Diana na kumkonyeza jicho moja. Ishara zikasomana kwa wawili hao na kufanya Diana atazame pembeni kwa aibu. Wakati wote alikuwa anamtazama Aidan kwa macho ya kuiba, akakitazama kifua chake na lipsi za Aidan. Hapo mapigo ya moyo yakawa yamemuenda mbio zaidi ya mara ya kwanza. Akahisi msisimko fulani ndani ya mwili wake pale tu alipomtazama Aidan. Hapo hapo Kwenye geti jeusi. Aidan akaongea kwa sauti huku akionyesha geti lililoandikwa Mazuri Record. Gari hiyo ikasimama na vioo vikafunguliwa. Mi dada zangu, wacha niwaache hapa, mgongo unaniuma sana, Aidan akasema na kutaka kufungua mlango, ila kabla hajafanya hivyo akarudishwa na sauti ya Salimaya. Sorry, wewe unaishi wapi? Ni hapo tu mbele, akazungumza Aidan huku akiachia tabasamu. Hakujua lile tabasamu linamchoma sana Diana. Okay, subiri kidogo. Salimaya akachukua business card ya Diana na kumpatia Aidan. Utatutafuta kwa namba hiyo kesho mchana, sawa? Sawa. Aidan akachukua na kupiga hatua ndefu kuelekea nyumbani kwake, huku nyuma akawaacha Diana na wenzake wanamkodolea macho ya matamanio. Ashosti, nawe unakaa kimya tu, si tumekuonesha au humtaki? Msichana anayeitwa Angel akamuuliza Diana. No, sio kwamba simtaki, nimempenda kwa kweli, yaani nikimtazama na kuwa kama nimepigwa na shoki fulani hivi. Kwa kweli ni kijana mtanashati sana, ni mzuri kwa kweli, nimempenda. Diana akasema yake ya moyoni. Hisia za mapenzi zikaanza kuota mizizi kwa kijana huyo bila kutarajia. Kumbe Uswazi kuna wanaume wazuri namna hii. So amazing. Diana akaendelea kujisifu jinsi alivyokaribishwa mtaa wa Mburahati. Naam, hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Je, Diana atamnasa Aidan? Usikose kufuatilia sehemu ya 4 ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana.